Unajua mtu wa usalama ni kwa usalama wote wa jinsia zote, wa vyama vyote.
Sawa, hata sisi tunajua. Tunajua.
Lakini sasa inapotokea mimi ninapokuwa naambiwa, najua kwamba kuna sehemu fulani kuna hivi. Yaani hapo ninachokiongelea ni kwamba kama inatokea watu au kikundi wakaja mahala kama hapo wakavamia, sawa, wakafanya vurugu zozote zile, inategemea taarifa, si lazima ije kwetu na sisi tuweze kutoa msaada, lakini tutakapokuwa hatuna taarifa tunatoaje msaada huo?
Sasa
Lakini si umeshaonyesha barua?
Ndio nasema tunatoaje, si kwamba
yaani wewe
Kama lakini ameshaonyesha barua, nadhani si
sisi tuendelee na kikao ndani. Tuendelee na kikao ndani. Hatuna hata sababu za kumwonyesha barua. Hatuna, ndio hatuna hata hizo sababu.
ameshaonyeshwa.
Hatuna. Tuendelee ndani.
Consume time.
Tuendelee ndani, tusipoteze muda wa Ijumaa leo.
Tukaendelea swali la
Tuendelee ndani, hata asitupotezee muda kabisa.
kwanza
Yaani kama ana wajibu afanye wajibu wake. Lakini hatuna wajibu wa kumpa taarifa yeye kwa kikao chetu cha ndani. Tusibembelezane, na unajua tumekuwa tunatuwa pole sana, tunabembelezana sana. Muda wa kumpa taarifa kikao chetu cha ndani hatuna. Sawa, ingekuwa ni mkutano wa hadhara tungekupa taarifa. Lakini kikao cha ndani hatuna huo muda.
Kama kutatokea vurugu, kama kijiji tuko wanafanya vurugu, nyinyi mnaenda.
Kama kutatokea vurugu tutakuja kukuomba msaada.
Kwa hiyo haya matokeo ya vurugu ni nyinyi.
Kwa na kuwahi mkawahi huko kwenye nani?
Na kwanza na taarifa ilikuwa kwa sababu tumekuja hata hatujaanza ameshafika.
Kwenye mavurugu. Ingieni ndani tuendelee na kikao. Hatuna sababu za kumpa taarifa. Tuendelee na kikao sisi, tusipotezee muda huo.
Tuendelee sisi na kikao sisi.
Potezea muda tu hapa. Kwa tunajadiliana naye mambo.